Makamu wa Rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilali amesema jitihada zinazofanywa na akina mama wa jamii ya kifugaji wilayani Monduli mkoani Arusha za kutengeneza majiko banifu pamoja na kutengeneza umeme jua zinafaa kuendelezwa ili ziweze kutumika kote nchini katika maeneo ya vijijini. Akizungumza mara baada ya kutembelea mradi wa majiko banifu pamoja na mradi wa umeme jua unaotekelezwa na shirika lisilo la kiserikali la Masai Stove and Solar Panel katika kijiji cha Baraka, kata ya Esilalei, wilayani Monduli, makamu wa rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Bilali amesema ni vema mradi huo ukaungwa mkono ili kusaidia kutunza afya na kujiepusha na maradhi yatokanayo na nishati ya mkaa au kuni. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ana taarifa kamili.
Baadhi ya wananchi wa jamii ya Kimasai toka katika vijiji 11 pamoja na baadhi ya viongozi wa wilaya Monduli mkoani Arusha ambao wamejitokeza kumkaribisha makamu wa rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilali aliyefika katika kijiji hicho kwa lengo la kuangalia miradi ya majiko sanifu inayoweza kupunguza adha ya matumizi ya kuni katika mawe matatu. Mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Masai Stove and Solar Kisioki Moitiko amesema zaidi ya kaya 2000 kutoka wilaya za Longido, Ngorongoro na Monduli zimenufaika kwa kupata majiko hayo pamoja na kupata umeme jua kwa ajili ya taa.
Mbali na kusaidia jamii hii ya Kimasai kupata majiko banifu na sola, ICSEE imekuwa ikitengeneza nafasi za kazi kwa vijana na wamama. Zaidi ya wamama 200 wamekwisha fundishwa na ni wataalamu wa kuyajenga majiko haya kwa majirani zao, na wamekuwa wakijipatia kipato pindi wanapofanya kazi hiyo.
Makamu wa Rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilali akaongea na hadhara ya watu waliofika katika eneo hilo, ambaye amesema ujuzi walioupata kina mama na vijana hao unaweza kuwa msaada endapo utatumiwa vizuri, hasa katika kupunguza makali ya maisha kwa jamii ya watu waishio vijijini.
Mabadiliko haya ya kuwa na majiko yaliokuwa yanapunguza moshi ndani ya nyumba na yanasababisha hifadhi ya mazingira iliyokuwa bora zaidi. Inatusaidia kwanza kutunza afya yetu, kujiepusha na maradhi, kwa sababu kama hutumii jiko kama hili ambalo lina chimni vile vile inachomoza juu kuhakikisha kwa moshi unatoka nje, wewe mwenyewe ulioko mle ndani unavuta hewa chafu, inakwenda kunako mapafu yako, yanakuumiza, yanakupunguzia maisha na raha katika maisha yako. Sasa tumetoka kunako jiko banifu, tumekwenda kunako sola na jiko banifu.
Mkuu wa wilaya ya Monduli Francis Miti amesema miradi hiyo inaweza kuleta manufaa makubwa katika jamii hiyo, huku baadhi ya kina mama walionufaika na miradi hiyo wakisema wameweza kupunguza changamoto nyingi katika familia zao.
Sasa hivi hakuna uharibifu wa mazingira, watatumia kuni kidogo sana. Vile vile waboresha maisha ya wananchi wetu. Katika kila nyumba kuna umeme, tunachaji simu zetu, tunapata mwanga, hakuna moshi. Na vile vile akina mama wanashiriki katika mradi huu wa kuzalisha majiko banifu.
Pia wamesema kupitia miradi hiyo wameweza kupandisha vipato vyao na tayari wameanzisha vikundi vya kijasiriamali. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.